Ni kongamano la maadhimisho ya siku ya kupiga vita matumizi na usafirishaji wa dawa za kulevya duniani. Mapema kamishna mkuu wa kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar, Kanali Burhani Zubeir Nassor ametoa agizo kwa wale wote wanaofanya biashara za dawa za kulevya wajisalimishe.
Kwa mamlaka niliyopewa chini ya sheria namba 8 ya mwaka 2021, natoa maagizo mawili kwa wahalifu wa dawa za kulevya popote walipo katika ardhi ya Zanzibar: wajisalimishe na kuacha kufanya biashara haramu ya dawa za kulevya. Wakishindwa kufanya hivyo, waondoke katika ardhi ya Zanzibar. Narudia, wafanyabiashara wote wa biashara haramu ya dawa za kulevya popote walipo katika ardhi ya Zanzibar wajisalimishe, na wakishindwa kufanya hivyo waondoke katika ardhi ya Zanzibar. Kwa jinsi tulivyojipanga, hakuna mfanyabiashara yeyote wa dawa za kulevya atakayebaki salama. Wote tutawakamata na tutahakikisha tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba sasa niseme Zanzibar bila dawa za kulevya inawezekana ikiwa tutashirikiana kwa pamoja. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Pia mgeni rasmi ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amewataka ndugu wananchi kutoa mashirikiano dhidi ya janga hili la dawa za kulevya, kwani Zanzibar bila dawa za kulevya inawezekana.
Ndugu wananchi, katika kukabiliana na janga hili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais ikishirikiana na taasisi nyinginezo za ndani na nje imeanza kutoa huduma katika kituo cha tiba na marekebisho ya tabia Rehabilitation Center kilichopo huko Kilindi katika wilaya ya Kati. Aidha, tayari hatua ya kuanza ujenzi wa kituo kama hicho huko Pemba zinaendelea kwa lengo la kuwatibu na kuwarekebisha wale walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya. Serikali pia inaendelea kuzipatia ruzuku sober house zinazohudumia vijana kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Hatua nyingine zilizochukuliwa na serikali ni kutunga sheria namba 8 ya mwaka 2021 pamoja na kuanzisha taasisi mahususi iliyopewa jukumu la kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Ndugu wananchi, wito wangu kwenu na jamii kwa ujumla, kwanza, hatuna budi kuongeza kasi na mashirikiano katika kupambana na janga hili kwa kuzingatia malengo na mipango inayopangwa ya kuzuia na kupambana na uhalifu wa dawa za kulevya. Pili, kuendelea kuelimisha jamii hasa vijana, wanafunzi walioko masomoni kwa utoaji na usambazaji kwa njia mbalimbali juu ya athari za dawa za kulevya pamoja na kutatua changamoto za utumiaji wa matendo yanayotokana na dawa za kulevya. Kwa taasisi hii imepewa jukumu la kushughulikia janga hili la dawa za kulevya nchini. Hivyo basi, ni waombe watendaji kufanya kazi kwa kuzingatia misingi muhimu ya uadilifu, uwajibikaji, ubunifu, ushirikiano pamoja na usiri wa hali ya juu ili kutimiza malengo yaliyokusudiwa. Baada ya kuyasema yote hayo, naomba kutamka rasmi kwamba maadhimisho haya na kongamano hili tutakaloliendeleza baada hapa nimelifungua rasmi. Naomba tushirikiane kwa pamoja. Zanzibar bila madawa ya kulevya inawezekana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kauli mbiu ya mwaka 2023, utu kwanza, acha kunyanyapaa na ubaguzi, imarisha kinga. Kutoka ukumbi wa Idris Abdul Wakil, Fatma Faki wa BS Online TV.